Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sakata la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz limeibuka katika sura nyingine ambapo tunaona mpaka mamake mzazi wa Zuchu, nazungumzia Khadija Kopa, ni kama kuna jambo ambalo alikuwa anajaribu kuongea na mwandishi wa habari. Nikukumbushe alifanya interview na chombo kimoja cha habari, wakawa wanamuulizia kuhusiana na mapito ya Zuchu katika record label ya WCB Wasafi, na yeye aliweza kuzungumza kila kitu ambacho anahisi ni sahihi kuzungumza kwenye media kuhusiana na mwanaye. Sasa kama unavyojua, awali kabla ya Zuchu hajajiunga pale katika record label ya WCB Wasafi, ni kama kuna wasanii ambao waliwahi kuwepo pale na waliwika na walifanya kazi nzuri na Diamond Platnumz, lakini kwa bahati mbaya wasanii hawa waliweza kuondoka. Nikupe mfano tu, tunazungumzia swala zima la Harmonize kuondoka katika record label ya WCB, ambapo tunaona aliondoka kwa ugomvi mkubwa sana, ugomvi ambao ulipelekea mpaka Harmonize kumhusisha rais wa kipindi hicho Magufuli na kuweza kupata nafasi ya kuweza kujiondoa katika record label hiyo. Sasa tunaelezwa kwamba kwa upande wa Mwijaku, Mwijaku aliwahi kuzungumza kusema kwamba ili Zuchu aweze kuwa mkubwa atoke kwenye record label ya WCB kwa sababu anaona akiwepo pale atanyonywa na Diamond, na baada ya kunyonywa na Diamond manake itakuja kuleta shida kwa upande wake. Sasa ili uweze kukua kimuziki inabidi uweze kwenda kujitegemea. Sasa kwa upande wa mama yake Zuchu, nazungumzia Khadija Kopa, ameona ni wasaa wa mtoto wake sasa hivi kuweza kujitegemea. Tunaona mpaka barua kuiandika hivyo Zuchu, na tunaona Diamond akaweza kuipost kupitia Insta story yake na hakuongea chochote, kama aliriposti, na kwa maana hiyo ni kwamba amekubaliana na hayo ambayo yanaonekana kuendelea. Hakuna kinachofahamika ni kitu gani hasa kilichomfanya Zuchu kuweza kukaa pembeni kwa Diamond na kutojihusisha kabisa na mahusiano naye. Japo awali waliwahi kuulizwa kwamba kwenye mahusiano, lakini jambo hili linaonekana kuwa katika sura nyingine. Sasa kuna jambo ambalo linataka kutokea ni kwamba mamake Zuchu ambaye ni Khadija Kopa ni kama anataka kuambia wananchi kwamba tayari Zuchu yuko mbioni kujitoa katika ile lebo ya Wasafi. Vitu ni vingi sana pale, kwa sababu tunaona hata kwa upande wa Harmonize leo kutodegeza kwamba ili uweze kutoka katika lebo hiyo ya Wasafi, cha kwanza inabidi ulipe milioni za kutosha, ulipe milioni 500, na yeye kipindi kile aliweza kutoa milioni 600 ili kuweza kupata release contract na kuweza kuondoka katika lebo hiyo. Lakini kwa upande wa Zuchu hatujajua atatuzwa shilingi ngapi. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.